Wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika taarifa ya habari tarehe 28 ya mwezi wa pili 2025, ndo siku ya mwisho katika mwezi huu wa pili. Huko nami Pendo Gordon kusomea habari hizi kutokea Panjiro, Arusha, Tanzania. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limefanya uchunguzi wa kifo cha mtoto Gian Marco Nchimbi mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2, mkazi wa kijiji cha Namahiro. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma SACP Marco Chilya amesema kuwa mnamo Februari 24, 2025 majira ya saa 4 usiku Gian alikutwa katika chumba cha Catherine Gama mwenye umri wa miaka 12 mkazi wa kijiji cha Namahiro akiwa amefunikwa na rundo la nguo.
4 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Namihoro, kata Peramiho, halmashauri ya Songea vijijini, mtoto mmoja anayetambulika kwa jina la Gian Marco Nchimbi mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2, mkazi wa Namihoro, alifariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Mission Peramiho baada ya kukutwa katika chumba cha mtoto mwingine Catherine Gama miaka 12 mkazi wa Namihoro akiwa amefunikwa na rundo la nguo. Taarifa ya awali inaonyesha kwamba mtoto Gian alikuwa akiishi na mama yake mzazi aitwaye Cecilia Mdoro, ambapo tarehe 26 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 10 jioni mama mzazi alimwacha mtoto wake akiwa amelala kwenye chumba cha mtoto mwingine ambaye ni kaka wa huyo mtoto marehemu ambaye anaitwa Gerson Nchimbi. Huyu mtoto ana miaka 4. Na majira ya saa 12 jioni mama mtoto alirudi nyumbani, lakini hakumkuta mtoto sehemu aliyokuwa amemwacha amelala. Ndipo alipomuuliza huyo kaka yake ambaye naye ni mtoto mwenzake wa miaka 4, ambapo alimjibu kuwa alimuona mtoto akitambaa na hajui, ila hajui ameelekea wapi. Baada ya majibu hayo mama mzazi alianza kuanza kutafuta mtoto, akiamua kumtafuta kwenye vyumba vyake vyote, lakini vile vile akaanza kusaidiana na majirani ambao nao walianza kumtafuta mtoto, na ndipo Catherine Gama, na alipofika majira ya saa 1 Catherine Gama walifanikiwa kumuona mtoto akiwa amelala kitandani kwenye chumba cha mtoto mwingine wa miaka 12 ambaye ni jirani na wote wanaishi nyumba moja, anaitwa Catherine Gama, ambapo mtoto huyo alikuwa amefunikwa na rundo la nguo na akiwa amelegea sana. Na hizi nguo ilikuwa ilipofika saa 12 huyu mtoto Catherine Gama alienda kuanua nguo na kwenda kuzitupa kwenye kitanda bila kujua kama kuna mtoto alikuwa amelazwa pale juu. Jeshi la polisi linamshikilia mtoto huyu Catherine Gama, ambapo jana alihamishwa kutoka kituo cha polisi Peramiho ambacho ni kituo kidogo na kuletwa kwenye kituo kikuu cha polisi cha Songea. Upelelezi juu ya tukio zima na namna huyo mtoto alivyofariki linaendelea, na mara tutakapopata taarifa ya daktari na taarifa ya mkemia mkuu tutatoa taarifa sasa kwa kina.
Nikamwambia yule binti, inuka, mbona naona chini hapa kuna mtoto wangu umemkalia? Maana niliona nipo miguu ipo chini, nikawaita wale shemeji zangu, angalieni hichi. Yule binti nikamsukuma kwa nguvu sana, nikamwambia kaa pembeni, wewe inuka, toka hapa. Naona chini kuna, namuona mtoto wangu akiwa amelegea, nikamuinua pale na mashemeji zangu akafika pale, namuona ameshapoteza maisha, nikashapoteza kabisa fahamu. Tukafuata na taratibu zingine za kwenda kituoni, akashikwa huyo nani, huyo binti, huyo bibi pamoja na mtoto wake wakawa kule kituoni, lakini akabaki yule binti tu peke yake kule kituoni. Huyo bibi akawa ametoka usiku huo, asubuhi namuona tena yupo nyumbani. Hadi sielewi kinachoendelea ni nini. Nachoomba serikali ipate kunisaidia juu ya kifo cha mwanangu, kwa sababu watuhumiwa wanajulikana, wanafahamu na mashahidi wapo na waliona, na sidhani kama ina haja ya kutumia muda mrefu sana kwa hili jambo, kwa sababu washuhuda walikuwepo wapo pia na wahusika wapo.
Kweli mimi kama mzazi nimeumia.
Nimeumia sana. Mwanangu hana.
Nyumba 24 zimeizuliwa na upepo katika kijiji cha Mtula mpakani kati ya nchi ya Tanzania na Zambia, kata ya Mnamba katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha familia 6 kukosa makazi na watu 8 kujeruhiwa.
Hali ya mvua ilitokea tu, yaani tulishtukia tu nyumba hii, wanasema nyumba hii imeanguka tena na nyingine imeanguka tena na nyingine imeanguka, mpaka nyumba hizo hizo idadi ambazo zinasomwa hapo. Yaani tulichanganyikiwa.
Mvua ilianza kunyesha kidogo kidogo, yani kama manyunyu. Baadaye ulitokea upepo mkali na muungurumo wa kitu fulani ambacho yani ni kama radi. Baadaye ilitokea mlipuko wa kuanguka kwa nyumba.
Zenye mvua iliyoambatana na upepo mkali iliweza kunyesha katika kijiji hiki cha Mtula, kata ya Mnamba, na kusababisha maafa ya nyumba takribani 24 ziliweza kuezuliwa na nyingine kuanguka kabisa, ambazo zimepelekea takribani familia ya watu wasiopungua watu 150 kuachwa pasipokuwa na makazi.
Shida iliyotokea mvua kubwa na upepo, madhara yake ndio. Alafu na ujenzi wa nyumba zilizo bora pia na uzingatiwe. Sio swala mradi umejenga nyumba hujaweka talinta, ukipandisha kesho kesho kutwa inaharibika kutokana na mvua kidogo na upepo kidogo. Lakini miti inasaidia kuzuia sana upepo kuja kuathiri nyumba zetu. Kwa kuweni makini na muelimishe familia kuanzia baba, mama na watoto. Ni muhimu sana kuwa na miti hii ya asili iliyopo, msipende kuikata kwa sababu inahimili kutoharibika na mchwa. Maana wengi hapa mnalalamika kwamba mchwa unaharibu miti mnaopanda. Sasa ili isitokee hiyo hali tena, pandeni miti hii ya asili, iacheni ikue vizuri, basi mnamuilinde. Peaneni ushirikiano na muwe wakali kwa familia zenu wanaoharibu hata mifugo, wanaoachia wazi mifugo hii, na mjaribu kudhibiti kuanzia mtendaji hapo, na isaidia kudhibiti.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekabidhi shilingi milioni 20 kwa familia 4 za marehemu wa ajali iliyotokea Februari 25, 2025 jijini Mbeya na kukabidhi milioni 6 kwa majeruhi 6 wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya.
Chama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yuko kwenye ziara ya mkoa wa Tanga alitoa maelekezo kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye naye jana ameelekea Namibia na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kumwakilisha mwenyekiti na rais. Kuna mazishi leo ya mpigania uhuru Mheshimiwa Sam Nujoma aliyewahi kuwa rais wa Namibia. Mkijua kwamba Namibia na Tanzania ni ndugu. Katibu mkuu akanielekeza jana, akaniambia ni lazima ufike Mbeya ukiwa kama mlezi na ufikishe salamu za mwenyekiti kwa jambo hili kubwa ambalo mwenyekiti limemgusa sana. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama mkoa, mwenyekiti wa chama ametoa ubani, na kwa maneno yake mwenyewe anasema sina namna nzuri sana ya kuwafariji familia zaidi ya kuwapa pole, lakini na kutoa huo ubani mdogo kwa familia ambao zimepoteza wapendwa wao, lakini na kwa kuanzia huduma ndogo kwa majeruhi walioko hospitali.
Tukae utayari. Yaani nikiona hizi picha za wapendwa wetu napata somo kwamba haya maisha duniani hayana maana yote. Tunaishi tukijua au tuishi tukijua kesho tunakufa. Hawa tulikuwa tunazungumza nao mimi toka asubuhi mpaka jioni. Tungekuwa tuna beti pale kusema kuna mtu atafariki siku ile, kila mtu angekataa. Lakini ndani ya lisali moja nimeachana nao, hao wote wakawa ni marehemu. Kwa hiyo hili ni somo na tujifunze ndugu zetu kwamba tunaishi lakini tukijua tuko kwenye foleni, ni ndoo. Leo ndoo ya ndugu zetu imeshakingwa maji, kesho inaweza kawa ni foleni ya kwangu mimi. Kwa hiyo tuishi kwa kupendana, wana Mbeya, hawa ndugu zetu kama walitukosea basi tuwasamehe, lakini na sisi tulio hai Kama tunaona kuna mwenzetu ametukwaza, tuishi kwa kusameheana ili mwisho wa siku kama tunachukuliwa na sisi tukapokelewe kwa Mwenyezi Mungu. Lakini shukrani za pekee, ndugu mgeni rasmi, nizipeleke kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kila familia kwa ajili ya kusaidia kuomboleza kwa hizi familia 4.
Kifo hakiangalii umri. Sisi wote tujitahidi kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu atakaposema saa yako imefika, basi uweze kuwa na utayari wa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi, yaani siku zake huyu mtu si nyingi. Sasa si nyingi ni ngapi? Mungu ndo anacho kipimo, mimi na wewe hatujui. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na utayari. Lakini nafahamu ndugu zetu hawa tunawasindikiza hapa, lakini wako wale ambao bado ni majeruhi, ambao nao wanahitaji huduma yetu hasa ya maombi. Niwaombe ndugu zangu wote mlioko hapa, tuendelee kuwaombea majeruhi wote, waendelee kutunzwa na Mungu mwenyewe, awaponye na kifo. Kwa nini nasema awaponye na kifo? Kwenye kifo huwa tunapumzika, tunaamini kwamba ni kupumzika, lakini kule kupumzika tunalia kwa sababu hakuna kati yetu anayetaka yeye apumzike saa hizi. Pamoja na kwamba mimi nasema umri nimewatangulia hawa ndugu zetu, hata mimi sitaki ndo niwe kwenye foleni kwa kweli, yaani kwamba ndo niwe nafuata mimi baada ya wao, hapana. Kwa hivyo ndio maana tunataka wale majeruhi wetu tuwaombee, wakati hawa tunawasindikiza hapa kwa heshima.
Wananchi wa jimbo la Bumbuli linaloongozwa na January Makamba wameishukuru serikali kwa kuwanufaisha na miradi ya maendeleo kupitia mbunge huyo ikiwemo umeme, maji na zahanati. Wakiongea kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kuwa Bumbuli ya mwaka 2010 si ile inaonekana leo.
Mheshimiwa, kaa relax, sisi wana Bumbuli tumaini letu watu wetu Makamba tu. Watakuja kweli, hawati kuacha kuja, watakuja. Ekawa hize mieti kiteto zehoni hii. CCM oye!
Wamepita wabunge, lakini hatujawahi kuona January Makamba. Yeye ni wa kusema na kutenda, sio wa ahadi. Sisi tulikuwa tunapata shida sana Soni stendi pale, mizigo yetu inanyeshewa na mvua. Nadhani mnapita pale kwa sababu ni center, mnaona wabunge wapo, si ndio? Lakini hatujapata msaada. Tulivyompata January Makamba tukamlalamikia, mtoto wa mwenzetu akatujengea stendi ya chini. Tumekaa pale tukaambiwa tuhamie stendi ya juu, akatuhamishia. Tumempa nini January Makamba? Pale hauzi mkewe, hauzi mwanae, hauzi mdogo wake. Na eneo lile limekusanya, lina watu wa Lushoto ambao hawampigii Januari nini kula, wako pale. Unaweza useme huyu sio mtendaji. Januari safi. Mimi nataka nimhakikishie mheshimiwa kwamba kula za Soni, za kata ya Soni zote, za Mbuzi, za wapi, ni za kwako. Nani kama Januari?
Mimi kwa jina naitwa Bakari Juma Kanja, kwa Msamaka. Kwa kweli kwa Msamaka mimi siwezi kusema uongo, hata kama nikifa leo, hatima ya iliyofanyika kwa Msamaka iliyotoka kata hii ya Maezangulu, Mheshimiwa Mbunge umetufanyia jambo ambalo hatujaliwahi kuliona kuanzia mwaka niliozaliwa mpaka mwaka huu niliokuwa nao hivi. Nyingine shukrani tunayoileta ni kwamba ya watu wa Msamaka na kata hii ya Maezangulu, tuseme kwa jimbo lote, lakini kwa Msamaka tena lingine ambalo nalishukuru. Kwa hiyo kwa mambo ya mengine ni umeme. Umeme Msamaka umefika, kumebaki vitongoji vitatu. La shukrani hilo. Shukrani nyingine tunayoshukuru kwa Msamaka, Mheshimiwa, ulikuja pale ukatuahidi mradi wa maji kwa Msamaka Konda Nazareti, tunakushukuru. Na barabara iliyopasuka kutoka Kelenge mpaka Msamaka, hata wazee walioko pale na mvi zao hawajawahi kuona jabali linapasuliwa kama yaani inametwa hivi. Mheshimiwa diwani akiwepo anajua, mheshimiwa huyo hodha hapo uliokuwa naye anafahamu hilo kwamba mimi natoa shukrani kwa watu wa Msamaka.
Sasa Mheshimiwa Mbunge, nikuombe kitu kimoja kwamba sisi tuko pamoja na wewe. Na hii wenye viti hawa wakata na matawi hasa hao ndio wenye chama. Wote na mashaka kuhusu Mheshimiwa Mbunge. Nikuombe tu kwamba tuko pamoja na wewe. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mbunge, kwa jinsi unavyoonyesha unavyopambana kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu na wananchi wa jimbo la Bumbuli, kwa nafasi hiyo hiyo ya kupigana unafahamia na Mheshimiwa Rajabu, tukuombe sasa ili baadhi ya mambo yaishe ya kichama, hebu tupiganie tupate chama wilaya.
Ndugu zangu, kipindi 2010 hali ya Bumbuli na sasa hivi mtu ukimwonyesha hawezi akaamini ilivyokuwa. Ila kwa mtu ambaye anapiga tathmini za kawaida ataona ni swala jepesi, lakini tumepiga hatua ya juu mno. Kwa mfano, Bumbuli na Mlalo inaonyesha kabisa kwamba kwenye asilimia kubwa ya watu ni Mlalo, lakini Mlalo hajapata halmashauri. Bumbuli tunapewa halmashauri. Lazima umpongeze mheshimiwa mbunge. Tulivyokuchagua kuwa mbunge Mgweshi, tulikuwa tuna mambo mengi ambayo hatunayo, lakini sasa hivi tunayo. Mgweshi tulikuwa hatuna umeme. Mheshimiwa mbunge, tunakupongeza kwa Mgweshi kuwa na umeme. Jambo lingine, Mgweshi tulikuwa hatuna kituo cha afya. Sasa hivi Mgweshi tuna kituo cha afya na upasuaji upo, wale wakati wa karibu mwanamke akiwa mjamzito nini wamlete tu pale, haina haja ya kupata shida. Tunaendelea na huduma hizo. Ni kazi ya mheshimiwa mbunge.
Taasisi ya Tulia Trust inaongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson wametoa mahitaji muhimu kwa kaya 1500 sawa na wazee 9000 kwa jiji la Mbeya. Daktari Tulia amewataka wenye viti wa mtaa ya halmashauri ya Mbeya kuendelea kuwaibua wenye uhitaji ili wasaidiwe na taasisi hiyo pamoja na wadau mbalimbali.
Watu wenye changamoto kwenye jamii bado wapo, na changamoto ni kubwa kuliko sisi tunavyoweza kuhudumu. Lakini ninyi wenye viti mnawafahamu kwamba yupi ana changamoto zaidi kuliko mwingine. Zoezi lile lilosemwa hapa la kujenga nyumba leo sikusema kwa sababu nimesema sio siku ya hesabu jamani. Zoezi la kujenga nyumba nalo litaendelea. Kwa hiyo linawategemea ninyi ili muweze kupima kwa kweli tuanze na huyu kwa sababu ana changamoto zaidi. Lakini kwenye mitaa yetu wako watu wana changamoto ya chakula, wana changamoto ya mavazi. Leo hapa hawa walioko wako watakaogawiwa hayo mavazi, lakini kule wako waliobaki ambao bima haijawafikia na mavazi pia hayajawafikia kwa siku ya leo. Lakini kama Tulia Trust tunatamani tuendelee kuwafikia huko, kwa sababu kadri wadau wanavyoleta, sio kila wakati tutafanya tukio kama hili la kuwaleta watu hapa ndio tuwape. Tutakuja huko kwenye mtaa wako kuwaletea hao wenye changamoto. Wale wenye changamoto ya chakula kitakuja huko, wenye changamoto ya malazi yatakuja huko, wenye changamoto ya mavazi yatakuja huko, wenye changamoto ya chakula kitakuja huko.
Dr. Tulia anakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 akiwa ameiunganisha Mbeya nzima bila kujali wilaya yoyote ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Kupitia taasisi ya Tulia Trust Foundation tumejenga nyumba za watu wasiokuwa na uwezo kabisa. Wengine walikata tamaa kabisa ya kuishi. Leo hii Dr. Tulia amewafuta machozi na wanaishi vizuri na wanafurahia kuishi hapa duniani. Dr. Tulia anakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 akiwa kifua mbele kwa kuwapa mikopo wananchi mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya, ikiwemo wa machinga, lakini pia wale ambao wasiojiweza, hasa wenzetu wa bodaboda, bajaji na kadhalika. Nani kama Dr. Tulia?
Mambo na yaliyofanya leo hii unawaponyesha maisha ya watu, yani mkoa wa Mbeya unawapa bima. Ni nani mtu aliyofanya kama?
Tumelia miaka mengi sana Mbeya, tulikosa vitu vingi sana Mbeya, lakini Mungu ametuletea mkombozi.
Nikushukuru sana mtazamaji kuchagua na kutazama habari. Nizidi pia kukusisitiza tarehe 10 hadi tarehe 14 kambi yetu ya matibabu itatua katika hospitali ya manispaa Kahama. Fika siku moja kabla bila kukosa, na huduma zetu tunatoa bure kabisa, ni upasuaji wa mdomo wazi. Na ndio maana tunasema The Same Qualities Foundation, hatua moja tabasamu moja. Nikutakie maandalizi ya Sabato njema, lakini pia weekend njema. Kwa heri kwa sasa.